Mkazi wa Mumbaya Village, Bunyala East location, Bunyala sub location, Bunyala South, Bunyala sub county. Mimi kama mkazi wa Mumbaya Village, tuko na huzuni mkubwa sana sababu mimi nimekuwa mfuasi sana wa ODM, hasa wa Alianda. Alianda ni MCA wetu ambaye tulimpeleka huko ile kura 2022 tukitarajia kwamba atatufanyia maendeleo, hasa sana sana mambo na barabara, elimu. Kuna vitu ambavyo ambayo amejaribu jaribu kidogo, lakini sasa mambo na barabara nayo imemlemea kidogo, sijui pesa apate pesa kutoka county ama pesa anakula, hatuelewi vipi. Sasa mimi kama mkazi wa Mumbaya, tumejaribu ipasavyo kumweleza kwamba ajaribu kutengeneza barabara yetu ya Mumbaya. Sana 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 sisi watu kama wenye karibu na yeye, watu ambao hatukuwa nao na hatukuwa tunatembea nao kama mambo na siasa, wanatulazimisha, wanatutuma huko, nyinyi kama watu wa Alianda, si mwende muongee nao jamaa akutengeneze kwa barabara, sababu sisi hawezi tukaenda huko tulikuwa ile mrengo ingine. Tumejaribu ipasavyo, tumejaribu sana sana, lakini kama tumegonga mwamba. Alianda sijui barabara yetu itakost pesa mingi, lakini kama hiyo maneno yote tumeona tuachana nayo. Sisi kama watu wa Mumbaya tutengeneze sisi wenyewe barabara. Sasa mimi kama mkazi wa Mumbaya nimeamua kudhamini barabara kwa pesa zangu mwenyewe, sababu hii barabara inahusisha watu wengi sana. Naona watu wangu wanalia sana upande wa cross kutoka Mumbaya hadi kwa barabara, naona maji mingi, matope mingi. Kwa hiyo yote tutaenda kwa mambo mengi, nataka tutengeneze barabara, nidhamini kama ni mara tuweke, sababu niko na mpango na kwa nini kiti ya MCA ili tutamaliza hata kama ni kujoin barabara zote hii ward yetu.
Naam, wakati ambapo wanasema ya kwamba Alianda hajatengeneza hii barabara na unapoangalia utapata ya kwamba kuna barabara nyingi ambazo ameweza kutengeneza chini ya ufadhili wa County Government of Busia. Unadhani kwamba ni kitu gani ambacho kimefanya hii barabara ikakosa kutengenezwa na barabara zingine pia?
Kitu inaona kwamba hii wanasema Alianda anasema hakuzoa kura mzuri sana sana, si area yetu, sababu anaona ametengeneza barabara huko kwao, sababu hao ndio walimpea kura. Na kitu mbaya na nalaumu huyu jamani kwamba amejaribu kutengeneza barabara ambazo tayari ni mzuri. Kitu angefanya angetengeneza barabara yenye ya kutoka kwetu huku ya Mumbaya kwenda Mulua, hii ni barabara mbaya. Naye anachukua barabara iko tayari na murram, anaongeza tena murram. Hiyo si kama ni chuki, ni kama tutaki. Lakini kitu ngumu mbaya sana kama anasema sisi hatukumpigia kura hii area yetu ya Mumbaya na sehemu zingine. That's why amekataa nini. Na tujaribu kumwambia ukweli, anasema kama tunamchochea.
Okay.
Yeah.
Kuhusu hili swala, umeona tu wewe mwenyewe ufadhili hii barabara ama wanakijiji wamekuitisha msaada?
Nimeona tu ni kilio ya watu wa kijiji, sababu tukisema tungojee wanasiasa wakuji, naona tu hii msimu wa siasa naona uelekea kuisha, siona kama kutakuwa na budget kwa ile barabara. Nimejitolea tu kulingana na mkazo mbaya na kilio, na watu pia ninaona tu ni tusaidiane tu, sababu hakuna mwenye atakuja kusaidia. Yeah.
Basi viongozi watakao kuja baadaye, mwito wako ni upi kwao, hasa kuhusu mambo ya usafiri, mambo ya communication na masuala mengine kama hayo?
Wenye watakuja ni kwamba tunaeleza kwamba kama maybe mtu wa mbunge au tunaomba wakuje wapite kwa barabara ama watafute kura, lakini kwa MCA nayo naona kama MCA ni mimi tu peke yake ambayo nitasimama na nitahakikisha kwamba kama tutalemewa na mahali pengine, mimi kama nikiingia kwa uongozi, nikipata kura, nitamaliza kama nitahakikisha hii barabara yote imeisha kikamilifu. Sasa mwingine asikuja kuomba kura MCA. MCA sasa ni Chris peke yake.